Hii ni Maisha Kamili,
Tukufungulia Biblia?
uyaone maisha. Jana mlikuwa mna somo zuri hapa, mawe yaliyo hai, yaani mawe yanayoishi.
No. Yaishu.
Akachokoza mwenzangu hapa akasema ni gold, dhahabu.
Eh.
Ni sisi, sisi ndio hayo mawe, sio majengo.
Sisi ndio mawe.
Sasa hivi Yesu mwenyewe anakaa ndani yetu.
Yetu.
Basi leo tena tuna somo jingine zuri, lengo linalostahili.
Kusudi la lengo la kufukuzia linalostahili nguvu yetu na nini, kuhakikisha tuna wow.
Kusudi. Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa nasi. Tuonyeshe ile lengo linalostahili. Kitu gani tukufukuzie? Kitu gani tukitafute kwa nguvu zetu zote?
Kabisa.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Kabisa. Amina. Wow, twende. Wewe ulishafanya kazi, ulishafanya riadha wakati ukiwa shuleni.
Nishawahi kimbia na mpira pia.
Ulikuwa unapenda kukimbia. Lengo lilikuwa ni kufanya mazoezi tu, kuna viungo au wewe wa kwanza kumaliza.
Umalize kwanza. Umalize wa kwanza.
Alafu ukapata zawadi pale.
Alafu hapo upate zawadi, usifiwe. Watu wakuone unajua
Yaani Mungu kutuleta kwenye nyumba yake, mawe yaliyo hai, anataka tu akiyaona tu hivi ndio anafurahia, anasema nyumba yangu bana, nimejenga nyumba. Unadhani Mungu anatamani nini hasa kutoka kwetu?
tunapotimiza wajibu wa sisi kuwa jiwe hasa.
Na sasa leo ndio tunataka tuangalie wajibu wetu ni nini.
Sawa.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10.
Kolosai ya kwanza sura ya 10 anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Nyumba ya Mungu, uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kule ndani kama mawe yaliyo hai tunataka kuzidi katika nini? Moja.
Kumpendeza Mungu, kizaa matunda na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Matunda. Matunda gani?
Matunda mema.
Matunda mema. Aha. Tunda la Roho ni nini?
Tunda la Roho ni upendo.
Hilo linaonekana ndani yetu.
Sawa.
Of course, na hata kwa watu ambao tunakutana nao ni upendo. Kwa hiyo Mungu ana matarajio na sisi.
Ana matarajio makubwa sana.
Na sisi tunatakiwa kuwa hayo matarajio yake ndio yawe lengo letu.
Sawa.
Imekaa vizuri hiyo?
Ni vizuri.
Yanawezekanaje kutimiza hayo matarajio pasipo imani? Inawezekana kumpendeza?
Haiwezekani
Ni kwa nafsi zetu na uwezo wetu tunasema nitaishi kwa nguvu zangu ama nitafanya anayompendeza Mungu. Inawezekana bila imani?
bila kumfahamu. Kwa mfano, tukitoa mfano mdogo, ni ngumu mimi kuweza kumfurahisha baba yangu kama sijui mapenzi yake.
Ndio maana anasema mzidi hata katika maarifa ya kumjua. Ni ngumu kumpendeza kama humjui.
Tuje tumfahamu
Na mtu amwendaye Mungu lazima aamini yupo.
kwamba yupo.
Lazima uamini yuko ndani ya mwili wangu. Juzi nimekoswakoswa ajali moja mbaya sana.
Oh, pole.
Alafu nilivyopata ufahamu nikasema, yapasa nimtumikie.
Amina. Amina.
Yapasa nifanyaje?
Umtumikie.
Nimtumikie. Yaani kwamba wewe hujaletwa tu uwe hai tu nafurahia uwepo wa Mungu, ananilinda na maadui zangu na nini. Kumbe kuna kazi ya kufanya. Kumbe sisi tunamfurahisha Mungu tunapokuwa na matendo ya haki yaliyo hai yenye matunda. Sasa mimi kabla hatujasonga mbele, wote tunakubaliana matendo ya haki, matendo ya haki au matendo mema ambayo yanatokana na kumjua yako mengi, na kwenye familia unaweza kutaja tunaweza kuyafanya kwenye familia matendo ya haki.
Kwenye familia matendo ya haki, kuonyesha upendo, kuwapenda ndugu zetu kama nafsi yetu, kama nafsi zetu. Inabidi pia tujali pia hali zao za kiimani. Nione nisifurahie mwenzangu anapotea, ambavyo haonyeshi ule mrejeo ambao Mungu amemuonyesha, upendo ambao Mungu ameuonyesha kwake, afu yeye aone achukulie ni poa poa. Nione mwenzangu hapendi vipindi vya muda wa kusali, na mimi niseme ni mwenye nafsi yake, hapo napotea.
Okay.
Kumrejesha mwenzako.
Amina. Kuna kitu fulani Petro pia anazungumza, huyu aliyezungumza habari ya mawe, sisi ni mawe yaliyo hai, amesema tunatakiwa kujenga juu ya imani, weka wema, wema. Mwishoni anasema kabla ya kufika upendo wenyewe, anasema upendo wa ndugu. Na hii ndio inakuwa ni nyumba ya Mungu, Tunakuwa washirika wa tabia ya uungu.
Nyumba imekamilika sasa. Amina.
Haleluya. Sasa mimi nataka nizungumzie habari ya imani. Imani, hata Yesu kabla hajaondoka akasema hivi, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Na mahali fulani akasema upendo wengi utakuwa. Na mahali fulani ikaona anasema wengi wataiacha imani, wataendana na mambo ambayo ni nje ya Mungu. Tunajifunza nini kupitia kwenye kisa fulani juu ya wanafunzi wa Yesu? Yesu ametoka mlimani, kiko katika Marko sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 29.
Marko 9
17 mpaka 29, lakini nitakwambia usome tu mafungu machache.
Sawa.
Yesu alikuwa mlimani. Hapa nataka tuzungumzie habari ya imani ambayo inawezekana tukiwa nayo, mengine yote akawezekana tukampendeza.
Amina.
Sasa kulikuwa kuna upungufu wa imani kwa wanafunzi na hata kwa huyo aliyekuwa anahitaji kuponywa, na wanafunzi wakashindwa, na Yesu akaja kuwaponya. Nataka tuangalie juu ya imani hapa, tunaweza tukajifunza nini? Sasa Yesu alikuwa na watatu kule, walitaka wabakie kule kule, maana Musa na Elia walishuka pale na wakabadilika pale, uwepo wa Mungu Bwana, nyumba ya Mungu pale.
Ukajaa.
Yaani Yesu alifanyika kuwa pale ilikuwa kama hekalu, theophany wanaita, mahali ambapo Mungu amejidhihirisha. Na Yesu kweli alikuwa kama hekalu, maana utukufu wa Mungu ulidhihirisha. Wakatamani kubaki kule, lakini Yesu akasema turudi kule. Kumbe kule chini Bwana kuna kizaza, kuna vurugu. Nani baba ana mtoto wake, mapepo yanamrusha kwenye moto, anamrusha kwenye maji, anataka kumwangamiza. Amewaletea wale wanafunzi 9 waweze kumsaidia. Wanafunzi wametafuta kumuokoa, kumponya. Hamna. Zile kazi njema ambazo Yesu alikuwa anazifanya wakashindwa kuzifanya. Sikiliza Yesu alivyoongea nao walipo okay, tutaacha hiyo ya wanafunzi. Wanafunzi waliuliza mbona tumeshindwa kufanya hivi, wewe umeweza? Maana baadaye Yesu aliweza kufanya kumponya. Lakini huyu naye alikuwa anahitaji kuponywa. Ngoja tuende kwanza kwake. Akawa naye anayumba yumba kwenye habari ya imani kidogo, apoteze uponyaji wa mwanao. Unajua alimwambiaje? Kama unaweza, maana hao wameshindwa, kama unaweza. Yesu alimjibuje?
Kama unaona.
Marko 9:23.
9:23 anasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie.
Aha. Yesu alitoa jibu gani kuhusiana na imani? Imani ni kitu gani?
Imani
Yote yawezekana kwake.
inawezekana kwake yeye aamini.
Yeye ameulizaje? Kama ukiweza.
Kama ukiweza,
Kwa hiyo anavyojibu anajibuje?
ana uwezo
Kwamba yani mimi naweza kufanya yote kama tu unaniamini.
kama utaamini. Kigezo kipo
Aha. Kwa hiyo mambo mengi ambayo Yesu alifanya au Mungu anafanya katikati yetu ni kutuambia kwamba ninaweza.
kabisa.
Kwa hiyo ukikubaliana kwamba anaweza, ni kwa lugha nyingine unamheshimu, unamtambua katika nafasi yake. Alafu yeye unampatia ruhusa. Ukimtambua unampatia ruhusa.
Tia ruhusa.
Yaani hajawahi kusikia kwamba Yesu ameuponya wagonjwa na nini na nini. Kwa nini anaweka mashaka ukiweza? Unajua kwa nini? Siku kucha amepambana, hao wengine wameshindwa. Kwa hiyo anasema sasa kama hao ndio wanafunzi wake wameshindwa, ukiweza.
Na wewe basi ukiweza.
Unajua kwa hiyo shida ni nini wakati mwingine tunapomlinganisha Mungu na wachungaji wetu? Kwa sababu nimeombewa sana, sijui kama nitapona tena. Nimehama kutoka kwenye kanisa hili mpaka lingine sijapata nafuu. Sasa unamlinganisha Mungu na hawa. No. Mchukulie Mungu sawasawa na matendo yake na ahadi yake.
Amina.
Yukoje?
Amina.
Sasa utaona Mungu anayoweza kuyafanya. Twende kwenye wanafunzi. Unajua wanafunzi kwenye hicho kisa ukiendelea kusoma, wanasema mbona tulishindwa sisi, wewe umeweza? Maana alichukua kwa amri. Unajua aliposema Bwana nisaidie, maana alikuwa anatetemeka, ukiweza, maana anasema wewe unaweza, akasema basi nisaidie kutoamini kwangu. Yesu akamwonea huruma akasema okay. Maana Mungu anahitaji hata punje ya haradali ili unyenyekevu, maana kutoamini ni kiburi. Alipoomba tu naomba unisaidie kutoamini kwako, akasema hilo tu naweza nikakusaidia, akamponya. Sasa wale kwenye kutoa mapepo ili kuzifanya hizo kazi njema za Yesu, mbona walihenya? Yesu kule mbele, unajua alisema hii haiwezekani kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Na kuomba.
Mahali pengine alisema kwa kuomba tu, au mahali pengine kwa kufunga, lakini inamaanisha kwa kuomba kwa bidii. Yesu alipokuwa kule mlimani aliomba kidogo, aliomba sana.
Sana. Kuna siku alikaa asubuhi. Alikesha yani.
Haya, maombi kidogo, nguvu kidogo.
Nguvu ndogo.
Kwanza ukiomba kidogo inaonyesha kwamba wewe una ubishi. Kwanza hata utambui huo mbaraka, hujathamini huo mbaraka kihivyo, udai. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Yule baba alikuwa amepoteza kumthamini Mungu katika uwezo wako kama anaweza. Lakini pia ufinyu wa maombi, alafu wewe unataka kuzifanya kazi za Mungu, inaonyesha kwamba wewe unaamini katika uwezo wako, lakini sio uwezo wake.
Sahihi kabisa.
Tunawezaje kuwa na imani?
Kwa kuzidi
Tunawezaje kujenga imani tufanye kazi zake, tumpendeze Bwana?
tunawezaje kujenga kumpendeza Bwana? Mimi naona inabidi tudumu. Kwanza, cha kwanza tumwamini. Alafu kingine tuonyeshe uthubutu wa sisi kukaa, kuzidi kumtafuta kwa bidii. Anavyozidi kutufungulia, kwa sababu tukimtafuta kwa bidii anatufungulia. Tunasema basi uhitaji wetu kumbe tuzidi kukaa kwa nani? Kwa Mungu. Tuwe na hamu ndani yetu ya kuzidi kumtafuta yeye.
Amen. Amen.
Yaani iwe inatusukuma kwamba kila kitu, kila dakika ya maisha yangu inabidi nimtumainie yeye.
Amina. Ninakubaliana na rafiki yangu na naamini utakuwa umekubaliana naye. Tunahitaji sio tu bidii, tunahitaji maarifa. Kama yule mzazi wa yule kijana alipohitaji maarifa kujua kwamba Mungu anaweza, Yesu anaweza. Ule ufahamu ule ni zawadi, ile ni imani, ni zawadi. Omba, yani tunahitaji kuomba imani. Mungu atuongezee, maana mashaka ni mengi, hofu ni nyingi, na hasa tunapoteseka. Lakini kama watumishi pia ambao tunahitaji kuona mkono wa Bwana akitutumia tukileta tofauti kwa watu, tunahitaji kubaki magotini muda wa kutosha. Kama ni kidogo, Mungu anasema basi nenda, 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 kama wewe unaiweza nenda. Lakini kuomba ni unyenyekevu. Kwa nini tusitambue mamlaka yake kwa kumnyenyekea, kuomba, kudai? Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako tukikushukuru kwa kutufunulia haya. Tumepungua katika kukuamini kwa sababu tumesikiliza maneno ya mitaani, tumekupima kupitia uzoefu wetu mchungu na tumeshindwa kukutumainia ipasavyo. Baba, kama yule baba aliyeomba, saidie kuamini kwangu, tupe imani, tupe zawadi hii ambayo Roho wa Mungu anaweza kuitoa tu tukaweza kuipokea, tupate kuwa mawe yaliyo hai, tukapate kukupendeza wewe, tukapate kukutolea dhabihu zilizo hai za kupendeza Bwana. Lakini pia Baba, tupatie nguvu ya kuomba, sio kidogo, kuomba sana, ili Baba tuzifanye kazi zako.
Amina.
Utukufu ni wako, unyenyekevu ni wetu, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Lubinza.
Nami Enos Mwakalindile
Karibu sana katika kuendelea kujifunza tukitokea katika nchi ya Tanzania, lakini jiji la Dar es Salaam hapa Temboni.
hapa hapa Temboni.
Kesho tutakuwa tukijibu maswali, lakini pia tunahitimisha somo letu hili la kumpendeza Mungu. Karibu sana.
Karibu sana.